Majira ya saa 4 kasoro, wafanyakazi wa kampuni ya Clouds Media Group walijikuta katika wakati mgumu baada ya sehemu ya jengo hilo kushika moto. Wakiwa katika umoja wao, wakaungana kupambana na hali hiyo, huku wakisaidiana kuwaokoa wale ambao walisalia ndani ya jengo. Wakati jitihada zikiendelea, baada ya muda jeshi la zimamoto na uokoaji likawasili kuongeza jitihada za uokoaji. Kuzuka kwa moto huo kumesababisha matangazo ya redio yani Clouds FM pamoja na yale ya Clouds TV kukatika kwa muda, kama inavyothibitishwa na mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa kampuni hiyo Ruge Mutahaba.
Tutajitahidi, ikiwezekana by leo jioni tunaweza tukawa hewani, tunaona tutakachofanya. Tuna marafiki, tuna watu ambao tunafanya nao kazi kwa karibu. Vifaa vyetu kweli kabisa, karibu nusu ya vifaa vimeungua, vimekuwa viko mle ndani, lakini naamini kwamba kwa umuhimu wa watazamaji wetu na umuhimu wa kuwepo hewani, tutajitahidi kukaa na marafiki zetu na sisi kuona tunafanyaje kuhakikisha tunarudi hewani ikiwezekana mwisho wa siku ya leo.
Chanzo cha moto huo bado hakijabainika, kama anavyoeleza kamanda wa kanda maalum jeshi la zimamoto Peter Mabusi.
Niwaombe waandishi wa habari mtupe muda tufanye uchunguzi wetu wa makini, alafu tutatoa kwenye vyombo vya habari. Kimsingi ni swala tu la kujua kwamba umeme unawezekana ukawa sio chanzo cha moto huo. Sijawahi kusema kwa haraka, lakini nimesema hivi, tusubirini tufanye uchunguzi wa kweli.
Hata hivyo, baada ya muda matangazo ya redio na televisheni yakarudi hewani kama kawaida.
Kama unavyoona tuko tunaendelea kurusha matangazo kama kawaida. Mwenyezi Mungu ameweza kusaidia, fire ameweza kudhibiti moto, na kama unavyoona tunaendelea na matangazo yetu.
Hatua hiyo ni baada ya wafanyakazi wa kampuni ya Clouds Media Group kuungana kwa pamoja na kusafisha jengo baada ya moto kudhibitiwa.
We chapia marangu hapa kicheko fungu la bao. Ndani ya masaa 24 kula deki tunarudi kazini hapa kazi.
In a minute. In a minute. Mzigo unarudi hewani.
Clouds ni spirit na this one of the spirit we have. Sisi humu ndani Clouds kambi ni popote. Hatuna mfanya usafi, sisi ni wasafi, usafi ndio ofisi yetu. Hii inasababisha watoto wetu na wake zetu watupende.
Ng'ari ng'ari, chapa kazi.
Ng'ari ng'ari na chapa kazi. Hii ndio inaitwa uzalendo kwanza. Uzalendo na kupiga kazi kwa pamoja, ushirikiano, upendo. Hapa kwetu sisi ni family. We are family.
Hakika Clouds ni familia moja katika nyakati zote, yani kwa shida na hata kwa raha.
Nalo litakwenda alafu
One love, one love, one love.
Ni moja ya jaribu. Na kwenye jaribu ujue kuna jema ambalo Yes.
Ndio tunakuwa familia. Familia.
Ndio maana ya Huwezi kuwa.
We call it